Kukifanya kwa ajili ya nchi hii. Hatutayumba kwa uongo na uzushi wa watu wasioitakia mema nchi yetu. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, labda niwakumbushe kidogo. Miaka ya nyuma tulitaka kufanya uamuzi wa kutengeneza mradi wa kufua wa kuzalisha umeme mto Malagarasi. Kweli si kweli? Ule mradi upo? Haupo? Tulipotaka kutekeleza ule mradi, walikuja hapa watu ambao walikuwa wanataka kuonyesha wana mapenzi mema na nchi hii. Wakasema, unajua, mkitekeleza mradi huo wa kufua umeme kwenye mto Malagarasi, kuna samaki wadogo kwa dagaa wako kwenye mto huo, hao ni samaki maalum, hawapo popote duniani. Mkitekeleza mradi huo, hao samaki watapotea. Sasa niambieni, samaki wadogo kuliko dagaa hawafai kwa mboga, hawafai kwa chochote. Sisi wanatusaidia nini kwenye mto Malagarasi? Kuna mtu amewahi kutuletea fedha kama mbadala wa kutunza hao samaki? Mmewahi kuona fedha zozote tumeongezewa kwenye bajeti kwa sababu ya hao samaki? Tulikosa umeme. Leo tunahangaika kuunganisha Kigoma na gridi ya taifa kwa sababu tulishindwa kuzalisha umeme hapo ili ututosheleze hapa na mwingine tupeleke kwenye maeneo mengine. Wajanja wakaja wakatufunga mikono, wakatudanganya kwamba tutunze samaki tuache kuzalisha nini? Umeme. Tukawaridhia kwa mara ya kwanza. Lakini Tanzania bado ikawa na upungufu wa umeme. Tukasema tufanye uamuzi, twende mto kwenye bwawa, tujenge bwawa sehemu moja inaitwa Kihansi kule Morogoro. Tulipofanya uamuzi wa kujenga bwawa Kihansi, wakaja wakasema hapa pana vyura, vyura maalum ambao ukijenga bwawa vyura hawa watapotea. Vyura hao hawatoshi hata ukubwa wa kucha yako mkononi. Vyura hao ili waone lazima utumie darubini, ndio unawaona vyura hao. Eti tusijenge bwawa la kuzalisha umeme kwa ajili ya Watanzania na maendeleo yetu, tuwatunze vyura ambao hawana faida yoyote. Tulikuwa tumefunguka akili, tukawaambia achaneni na sisi, tunajenga bwawa kama hao vyura ni maalum, tuchukue vyura tuwatunze sehemu nyingine, sisi tuzalishe umeme. Leo Kihansi inazalisha umeme, kweli si kweli? Na si unasikia wanavyotengeneza wale vyura wametunzwa. Sasa hivi hadithi wanaoleta vyura wanatunzwa kwa gharama. Hivi bora gharama ya kutunza vyura au tukose umeme? CCM oye! Tukaja tukafanya uamuzi mapema tu, miaka ndani ya hii miaka 7 iliyopita, 6, tukasema Mwalimu Nyerere alituanzishia mpango wa kujenga bwawa la umeme la Stiegler's Gorge pale mto Rufiji, Pwani na Morogoro. Itakuwa ni sehemu ya hifadhi ilikuwa inaitwa Selous huko zamani. Jamaa waliposikia kwamba tumeamua kuendeleza ule mpango, wakaja mbio, wakasema unajua, mkiingia kutekeleza mradi kwenye bwawa hili la Stiegler's, mtaua umaarufu wa hifadhi ya Selous. Tukawaambia nyi watu, hii hifadhi ipo, hata 3% ya eneo la hifadhi hatutaligusa. Na tukiweka hifadhi hii tutaongeza uwepo wa maji, tutawahakikishia wanyama kuwa na maji ya uhakika. Hii hadithi ya kwamba tutaharibu ikolojia ya hifadhi ya Selous inatoka wapi? Kumbe jamaa wajanja wanajua tukipata umeme wa uhakika na mwingi mambo yetu yatatunyokea. Tukasema nyinyi mmetukosa, mlitudanganya mwanzo. Wanasema akili za kuambiwa changanya na nini? Changanya na nini? Tukafanya uamuzi, bwawa likaanza kujengwa. Wakati tumeanza kujenga, ili tuwaondoshe na hayo maneno yao na Selous, tukabadilisha jina, tukasema hifadhi ya Mwalimu Nyerere. Tukawapiga chenga, wakabakia wanatoa macho. Sasa hivi bwawa limeshajazwa maji, liko 90% ya ujenzi, na mwaka kesho mwanzoni tunaanza kuingiza kwenye gridi ya taifa umeme zaidi ya megawati 2000. CCM oye! CCM oye! Tungewasikiliza sasa hivi tungekuwa tunazungumzia hayo. Yaani umeme utaozalishwa pale ni mara mbili ya umeme ni zaidi ya umeme tunaozalisha sasa hivi kama nchi.
Kwenye vyanzo vyote tulivyo navyo. Hayo maendeleo sio maendeleo? Na umeme huo maana yake na mtu wa Kigoma atautumia, na mtu wa Mwanza atautumia, na mtu wa Tabora atautumia, na Watanzania wote watanufaika nao. Ndiyo maana ya maendeleo. Maendeleo bila kujifunga kibwebwe hayapo. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, sasa tumekuja kwenye la bandari. Kama ilivyokuwa kwenye hiyo miradi mingine, na hili wameanza kutengeneza chokochoko. Ndugu zangu, nimesema mwanzo, akili za kuambiwa changanya na tumeamua kuisukuma serikali kukaza mwendo na kuongeza spidi, kuhakikisha tunafikia mwisho wa mambo haya ya uwekezaji ili tuanze kuona matokeo haraka. Wao wasiingie kwenye haya maneno, tumewapa kazi. Wakizembea, sisi tutasukuma hoja ya kuwaweka pembeni, tutafute wataopiga kazi kwa spidi. Tunachotaka ni kuona bandari ikiongeza ufanisi, ikileta matokeo, ikichangia pato kubwa la taifa na kuongeza tija kwa nchi yetu, kuwahudumia wananchi na sio vinginevyo. Mambo yote ya maneno maneno, siasa hizi, sisi ndio tuliopewa dhamana ya siasa. Sisi tutakuja kuzungumza na wanasiasa wenzetu na Watanzania waliotupa dhamana. Mambo yao yawe kutenda na kuleta matokeo, na wasifanye mchezo hata kidogo kutosimamia maslahi ya nchi kwenye kila wanachokifanya. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, jamaa zetu baada ya kugundua sasa mambo yamekuwa magumu, sasa hivi wameanza kutugombanisha. Nyinyi wenyewe mnaona wameanza kuwatajataja viongozi wetu mbalimbali, kutugombanisha sisi kwa sisi na baadhi ya viongozi wetu wastaafu na wengineo, kwamba unajua chokochoko hii chokochoko ile, ili sisi tubaki tunagongana, wao waanze kutafuta tafuta namna ya kwendaenda kwenye nafasi. Wanapoteza muda. Walikoamkia, walikolalia, sisi tumeamka jana na juzi. Tunawajua, tunajua hayo kwa sababu tuna dhamana ya kuongoza nchi. Kazi ya kuongoza nchi siyo ya lele mama. Lazima mtu uwe timamu, ujipime, uwe sawa sawa. Ndio maana mnavyotuona mna wasiwasi. Eti nyinyi mnavyojiona mna wasiwasi. Mna wasiwasi kwamba hii nchi mmekabidhiwa na iko mikono salama. CCM oye! Muwe na amani, hii nchi tuna historia nayo. Amesema mzee Wasira na akatuimbia wakati wanadai uhuru. Ndugu zangu, kinachoendelea ni kitu kidogo tu. Ni vita. Vita ya ukombozi iliisha, amesema mzee Wasira, tuliwadai Waingereza wakafungasha wakaondoka. Mwaka 61 tarehe 9 mwezi wa 12 wakatukabidhi nchi hii, tukapandisha mwenge kwenye kilele cha nini? Cha mlima Kilimanjaro ili uangaze ndani na nje ya nini. Sasa kama mwenge unaangaza ndani na nje ya mipaka, hivi hiyo mipaka huko nje hatuoni kinachoendelea? Tuna vita sasa ya uchumi, na vita ya uchumi sio ya lele mama. Vita hii huwezi kuishika. Hivi vita ya uchumi unaweza ukaishika? Unaweza ukaikimbiza? Wala huwezi kuiona kwa macho. Ni vita inayotumia nini? Ubongo. Vita inayotaka akili kukaa sawa sawa. Vita ambayo inatufanya tupiganie fursa ambazo wenzetu wote wanapigania fursa hizo hizo. Sisi ni lazima tuwe timamu, tukae mkao wa kujua na kusimamia ili tusitoke kwenye mstari. Ni lazima tukae sawa sawa, tukijua kwamba vita hii inatutaka tuwe timamu kusimamia maslahi ya nchi yetu yatokee na sio vinginevyo. Leo tunazungumzia bandari. Manufaa ya bandari yetu yana maumivu kwa majirani wengine. Majirani hawawezi kukubali mambo yetu yatunyokee, kwa sababu wanajua tukiwekeza hapa kwao ni maumivu, mizigo itahamia hapa na mambo yetu yatatunyokea. Sasa niambieni, Nyinyi mpo tayari tuwaachie majirani wasonge mbele, si tusimame? Ambao mpo tayari hilo tunyoshe mkono ni waone kwamba tuko timamu kweli, tuwaachie majirani. Mnasema tuko tayari? Mnaosema tukanyage tusonge mbele, fursa sasa ni lazima sisi tuzikimbilie, tusiwaachie wenzetu. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, niliona nijenge msingi huo, kwani tukikaa kienyeji mambo yetu yatatuharibikia. Leo serikali imewekeza fedha nyingi sana kujenga bandari ya Karema, na lengo kwa sababu ya ukaribu kutoka Karema kwenda Kalemie upande wa Kongo, tukiweza kukamilisha ile barabara inayotuunganisha kutoka Mpanda mjini mpaka pale Karema, tukatengeneza reli kutoka Mpanda kwenda kuunganisha, lakini na hii ya standard gauge ikaunganisha pale, tukaja hapa tukaileta mpaka pale mwisho wa reli, ambapo mwisho wa reli mpaka bandarini nafikiri ni mita 100. Uongo kweli? Tukijenga hiyo, kuna mtu atatushinda sisi kupeleka mizigo na kuchukua mizigo Kongo? Kuna mtu atashindana na sisi? Lakini niwaulize, mizigo ikianza kuja mingi hapa, nani wa kwanza kunufaika? Wana Kigoma ndio wa kwanza kunufaika. CCM oye! CCM oye! Hayo ndiyo maendeleo, hayo ndiyo mtazamo na macho ya kuona mbali. Tuwahakikishie sisi tuko imara. Tumekuja kuwapa elimu hii ili mjue sababu za msingi za Chama cha Mapinduzi kinachoongozwa na Mwenyekiti Samia Suluhu Hassan na serikali zake, ikiwemo ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inayoongozwa na Rais Samia Suluhu Hassan, ziko timamu, na tunaamua kwa kuona fursa na kutengeneza namna ya kuzikimbilia fursa na sio vinginevyo. CCM oye! Mwisho nirejee kuwashukuru sana wana Kigoma na wana Katavi kwa kujitokeza kwa wingi ili tuzungumze haya. Niwahakikishie tumepita kwenye maeneo mengine ya nchi hii, tumefanya mikutano na ninajua baadhi yenu mliiona na kuifuatilia. Kote wametuambia tunachelewa kusonga mbele na jambo hili, na sisi tuwahakikishie tumeshaiagiza serikali kuhakikisha inakaza mwendo kuleta matokeo na sio vinginevyo. Tusisikilize maneno, kwa sababu ukweli ni kwamba ukiona adui yako anakushangilia unapofanya jambo hilo, jambo achana nalo haraka, kwa sababu halina nia njema, halina maslahi, na anajua lina maslahi ya kuendelea kukubana huko mbeleni. Lakini ukikuona adui yako anapiga kelele, analalamika, anakosa usingizi kwa jambo unalolifanya, jambo hilo kaza nalo mwendo, lina tija kubwa. Na kwenye hili niwahakikishie, nyinyi ni mashahidi, maadui zetu wanalishangilia, wanapiga kelele, tuliache tusonge mbele. Kidumu Chama cha Mapinduzi! Asanteni sana.